Haya, mtazamaji, habari ndio hiyo. Muungano wa viongozi wa kidini nchini chini ya mwamvuli wa Kenya World Evangelism Ministry umemkashifu vikali Paul Mackenzie na dhehebu lake la Good News International Ministries kutokana na vifo vya zaidi ya watu 50 ambao wanadaiwa kuwa wafuasi wake. Viongozi hao wamesema kwamba Mackenzie hafai kuitwa mhubiri bali ni muuaji ambaye anafaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Wahubiri hao pia wameomba makanisa kujiunga katika makundi na kujisajili kikamilifu ili kuzuia baadhi ya wahubiri bandia ambao wanatumia kanisa kueneza mafundisho ya imani potofu.
Stand here to condemn what is roaming about this nation, and on behalf of the pastors, the bishops, and the apostles, and the prophets, and the leaders of different organizations in the Republic of Kenya, the man that is telling people to fast and he is not fasting until people die, we condemn him and he is not part of the clergy.
In the issue of that pastor who have told people to fast and fast until they die and they are buried, that is not right, even in the eyes of God. Because it is only God who is the author of life. And somebody dying in the hands of a pastor, an innocent life, that is very evil, even before the eyes of God and even in the eyes of a nation.
Mahali popote wachungaji mlipo, tuweze kuungana pamoja kupitia hii shirika Kenya World Evangelism, tuweze kushikamana pamoja mahali popote mlipo 47 county na dunia mzima. Kila mchungaji au na kitu ya kufanya, hakuna kutegemea sadaka ya mshirika.
Wachungaji wengi ambayo utaweza kuona katika ulimwengu huu ni shida ambayo iko ndani yao, mpaka unaona anauza vitambaa, anauza kifagio, anauza maji, hiyo ni shida. Lakini World Evangelism Ministry tunahitaji tuinue wachungaji.